Swali langu dogo, maana mimi ni mtaalamu, mimi wanauliza, nataka majibu. Katika kitabu alichokuwa anasema siku anazaliwa Mtume, wanyama waliongea Kiarabu. Jafari anasema huyu bwana akaja akasema ni uongo. Sasa swali langu nataka niambie, Suleiman alipokuwa akipita alikutana na mdudu chungu, wakawa mdudu chungu anawaambia wadudu chungu wenzie, jamani, ingieni katika shimo, Suleiman akija atawakanyaga. Swali langu, yule mdudu chungu alikuwa anaongea lugha gani na Suleiman wakati Qur'ani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu?
Hili si swali Mazinge, kwa sababu kitu kinachothibiti kwa wahi kinachukuliwa kwa wahi. Wa utina alilma min qabliha wa kunna muslimin, au qala Allah subhanahu wa ta'ala utina mantiqa at-tayri. Hii ni aya imo katika sura, katika Qur'ani, utina mantiqa at-tayri. Suleiman pamoja na mzee wake walipewa miujiza mikubwa. Moja katika miujiza hayo mantiqa at-tayri, ni kujua zile lugha wanazozungumza hao ndege. Kwa maana hiyo, mimi na wewe kwa vile hatujapewa mantiqa at-tayri, huwezi kuniambia mimi wakati paka au ndege anapiga kelele ukaniambia huyu anileta istighfar, utakuwa muongo kwa sababu huna mantiqa at-tayri. Lakini Suleiman akimsikia ndege anazungumza, alafu Suleiman akatwambia huyu ndege huyu anasema hivi, tunaamini bila mashaka, kwa sababu Suleiman kapewa, wewe hujapewa. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Mazinge, naomba nikuongeze nyingine ambayo ulikuwa huijui. Sisi jamani, hatukatai kutokea muujiza wowote unaopituka akili zetu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema katika hadithi sahihi, mimi nalijua jiwe lilikuwa linanisalimia hapa Maka kabla sijawa mtume. Hiyo hadithi twaikubali na maneno hayo ni sahihi katika vitabu vya wanavyuoni. Tunachokipinga sisi, usitwambie kitu ambacho hakikuthibiti kwa kutaka kutuaminisha utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume kashasifiwa, mtume ni mtukufu, wala haifai kusema uongo unaomhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.